أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. إخوة الأفاضل، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احذروا هاذم اللذات. Kitab Mawsuu Ahkam Janaiz. Meendelea na maudhui ile ile, ihdharu hadhima alladhat, tahadharini sana na kile kinazokata raha na starehe za viumbe, nao ni mauti. Kurasa tunaondokea leo kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz ni kurasa wa 45. Maudhui ndogo inasema mashahidul hasra inda almauti lilusati walkafirin. Katika maudhui iliyopita tulizungumzia bisharat za waumini wakati wa kifo, ay inda almaut. Leo tunazungumzia mashahidul hasra, mazingira ya majuto, hali ya majuto wakati wa kufa inayodiriki na kuwapata wale wote lilusati, waliokuwa katika ardhi wanamuasi Mola mtukufu, hawaoni hawasikii, lakini pia na wale wote waliomkanusha na kumkataa Allah, kwa maana ya makafiri. Hali yao itakuwaje wakati wa roho kutolewa? Hii ndio maudhui ambayo leo tunayo katika darasa yetu hii muhimu sana. Anasema waha hiya nubdhatun yasira, na hii hapa au na huu hapa ni ufupisho mdogo sana. Nulqiha, tunauleta ufupisho huo ala mashahidi alhasra, kuhusiana na mazingira ya majuto, allati ambayo tahduthu, yatakayotokea mazingira hayo, lilusati, kwa wale wote walikuwa wakimwasi sana Allah katika ardhi, hawataki kufuata maelekezo yake, lakini pia walkafirina inda almauti, na makafiri wakati wa kufa. Nini kitatokea? Nini kitakuwa kwa watu aina hiyo wakati wa sakaratul mauti? Moja ya hayo ambayo kwao yatakuwa ni mazingira ya majuto, Ru'yatuhu lilmalaikati aladhabi, kuona kwake huyo mtu mwenye sifa hiyo, iwe ni asi katika waumini Waislamu alipindukia mpaka, lakini iwe ni kafiri, kuona kwake malaika wa adhabu. Wahum, nao hao malaika, ghiladhun shidadun, ni malaika ambao ni wakali tena wasiokuwa na huruma. Ni ghiladhun shidadun, ni wakali wasiokuwa na huruma. Ghiladh, hauna huruma hata kidogo kwako. Allah hivyo ndivyo alivyowatengeneza na kuwatayarisha. Shidadun, na ni wakali sana. Suul wujuhi, nyuso zao ni nyeusi. Fayadhubu qalbuhu min alhuzni walfazai fi anin wahidin, moyo wake huyo asi au kafiri kipindi hicho utayeyuka. Fayadhubu qalbuhu, moyo wake utayeyuka kutokana na huzuni na fadhaa, fi anin wahidin, kwa muda mmoja, kutokana na hali hiyo. Ru'yatuhu lilmalaikati aladhabi, kuona kwake kuwaona malaika wa adhabu. Wahum, nao hao malaika wa adhabu, ghiladhun, ni wagumu, wasioelewa lugha utakayezungumza, wakali na wenye nguvu. Sudul wujuhi, nyuso zao ni nyeusi. Fayadhubu qalbuhu min alhuzni, moyo wake huyo mwenye sifa ya waasi kafiri utayeyuka, min alhuzni, kwa huzuni kubwa alikuwa nayo, walfazai, na fazaa, fi anin wahidin, katika muda mmoja, kipindi kimoja. Fi anin ay fi waqtin wahidin, wakati mmoja. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa taala anasema juu ya hili, yauma yarawna almalaikata, siku ambapo waovu watakapoona malaika, yani kipindi cha sakaratul mauti. La bushra yauma idhin lilmujrimin, hakuna furaha yoyote siku hiyo kwa waovu au wakosefu. La bushra yauma idhin lilmujrimin, hakuna furaha ya aina yoyote siku hiyo kwa wale wote wakosefu au waovu. Wayakuluna, na wao watakuwa wakisema wakati huo, hijran mahjura, ya Rabbi, iweke mbali nasi, iweke mbali, iweke mbali, hijran mahjura, isitukurubie hali hii ngumu, adhabu hii isitukurubie. Hijran mahjura, wanasema ya Rabbi, iweke mbali, iwe mbali. Haya maneno yanasemwa na makafiri na wale wote wanakufa hali ya Allah hako radhi nao. Namna hali inapokuwa ngumu, basi wanatamka wazi hijran mahjura, iweke mbali na sisi adhabu. Hijran ni kizuizi, kinga. Kwa tafsiri ya neno kwa neno, maombi kwao, ya Rabbi, jalia baina sisi na adhabu kuna kizuizi ambacho kimezuia, imezuia adhabu isitukute sisi. Tunasema kwa chepesi, ya Rabbi, iwe mbali nasi, iwe mbali kabisa, isitukute sisi adhabu katika siku ya leo. Haya maneno wanatamka binadamu, ndio mimi na wewe, ya Rabbi tunusuru na mazingira haya. Malakul maut Yubashiru bisakhati llahi wa ghadabihi wa adhabihi, malakul mauti ampa bishara huyo asi kafiri ya makemeo na ghadhabu na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Bisakhati llahi wa ghadabihi wa adhabi, anampa bishara ya ghadhabu, makemeo, ghadhabu na adhabu ya Allah kwake yeye mtu aina hii. Ya'lam makanahu minan nari qabla naz'i ruhihi, na anatambua sehemu yake ya motoni atakaa wapi kabla ya roho yake kuondoshwa. Ya'lamu makanahu minan nari, anajua ni position gani atakaye katika moto. Kabla naz'i ruhihi, kabla ya roho yake kuondolewa, anaona na anajulishwa kwamba sehemu yake motoni ni hii. Shiddatu naz'i ruhihi min jasadihi, ugumu na uzito wa kuondosha roho yake kutoka kwenye mwili wake. Hatta tataqatta al-uruq wal a'sab, kiasi ambacho inapelekea mishipa na mizizi yake kukatika katika kwa sababu ya uzito na ugumu wa roho ile kutolewa. Al-uruq ndio ule mshipa ambao wanautafuta madaktari kuingiza dawa kupitia eneo hilo. Asab ni mizizi miduchu miduchu inawekwa pembeni ambayo inasaidia kujenga hisia. Vyote hivyo vitakatika katika kwa sababu tu ya uzito na ugumu wa roho kutoka kwa huyu bwana. Ad-darb wal ihana inda khuruji ruhi, kupigwa na udhalili unaotokea kwake akifanyiwa inda khuruji ruhi, wakati wa kutoka roho. Ad-darbu, kichapo, kipigo, wal ihana, na idhilali anayefanyiwa inda khuruji ruhi, wakati wa roho kutoka. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, lau kama wewe utaona, idh yatawaffa alladhina kafaru, wakati wanapofariki wale waliokufuru, almalaikatu yadribuna wujuhahum, malaika wanapiga nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao, wanapigwa kwenye nyuso na nyuma ya migongo yao wanapigwa. Wadhuqu adhaba alhariqi, na wanaambiwa hawa wanaopigwa, onjeni adhabu iunguzayo, adhabu kali yenye kuchoma. Dhuqu wadhuqu adhaba alhariqi, onjeni adhabu hii yenye kuteketeza na kuangamiza. Dhalika bima qaddamat aydikum, hayo ni kwa sababu ya yale ambayo mikono yenu imetanguliza, mmeyafanya wenyewe. Aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kutokana na matendo uliyofanya mwenyewe. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na kwamba Allah kabisa si mwenye kuwadhulumu viumbe wake. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabidi, na kwamba Allah si mwenye kuwadhulumu viumbe wake. Ni kilipo kutokana na ambayo ni wenyewe mmeyatenda na mmeyafanya. Waqala taala, pia Allah mtukufu anasema katika aya nyingine, walau tara idhi dhalimuna, na laiti kama utaona madhalimu, fi ghamaratil mauti, wakiwa katika sakaratul mauti, katika kipindi kigumu cha umauti. Ghamarat Pumzi kupandiana, hali kuwa ngumu zaidi ya inayotokana na mauti. Wal malaikatu basitu aydihim, na malaika aliyekuwa malaika wamenyoosha mikono yao, wanawambia akhriju anfusakum, sasa ziokoeni nafsi zenu, zitoweni kwenye adhabu hii nafsi zenu, kwa maana ziokoeni nafsi zenu. Wapi? Huna uwezo wa kufanya hayo, lakini unaambiwa katika njia ya kukutia adhabu zaidi, khizaya zaidi, ihana, unafanywa idhilali kipindi ambacho kigumu unachoumia wewe. Alyawma tujzauna adhaba alhuni, leo nyinyi mnalipwa adhabu ifedheheshayo. Alyawma, siku ya leo, tujizauna, mnalipwa nyinyi adhaba alhuni, adhabu ifedheheshayo, bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, kwa sababu yale ambayo nyinyi mlikuwa mkisema juu ya Allah au kwa Allah pasina haki. Wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, na mlikuwa kwa aya zake Allah mkitakabari, mkiwa na viburi, hamtaki kutii na kuzifuata kama zinavyotaka hizo aya hizo. Kwa hivyo leo mnalipwa nyinyi adhabu ifedheshayo kwa sababu ya maneno yenu mlikuwa mkisema dhidi ya Allah ambayo si ya haki, na mlikuwa nyinyi katika ardhi hii mkijivuna, mkitakabari, mkizikataa aya zake Allah tabaraka wa taala. Haya ndio malipo yenu. Walau tara idhi dhalimuna fi ghamaratil maut, laiti kama utawaona madhalimu wakiwa katika sakaratul mauti. Jawabu lake haliko, lakini yufaham min siyaqi alkalam. Laiti kama utaona, jawabu lake linakuja la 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 nini? Kama wewe ungeshuhudia na kuona madhalimu yanayowakuta wakati wa kufa kwao, basi jawabu lake liko wazi, lakini likuandikwa hapo, lakini liko wazi nafahamika. Kwa maana usingemwasi Allah kuanzia leo, ungerudi kwa Allah, ungejenga hofu kubwa kweli kweli. Lauti kama ungeoneshwa yale mazingira ambayo anapata mtu dhalimu. Man huwa dhalimu? Alladhi arafa alhaqa wa khalafa, amejua kweli, kajua hii ndio sahihi, kaliacha kwa jeuri na kiburi chake, kwa dunia yake, kwa tamaa yake. Basi sasa kama utaona mazingira anayopambana nayo wakati wake wa kufa, basi wewe usingemwasi Mola, usingefanya basi, ungekuwa karibu na Allah kweli kweli, ungejikurubisha kwa Allah sana, ungejenga khushui kubwa kwa mcha Mungu kweli kweli. Laiti kama ungeona jambo limeondoka. Wal malaikatu basitu aidihim, na malaika wamenyosha mikono yao, akhriju anfusakum, wakisema kuambia hao, ziokoeni nafsi zenu, kwa maana zitoweni katika hilaki hii ambayo zinapambana nayo. Alyauma, leo, tujizauna adhaba alhuni, nyinyi mtakuwa mkilipwa adhabu ifedheshayo, bima kuntum taquluna ala Allahi, kwa sababu yale ambayo nyinyi mlikuwa mkisema dhidi ya Allah, ghaira alhaqi, yasiyokuwa ya haki ya kweli. Wa kuntum an ayati tastakbiruna, na mlikuwa nyinyi kwa aya zake mkikataa, mkijenga kibri, hamtaki kuzifuata. Alkibru batarul haqi wa ghamtu nas, kiburi ni kukata haki na kuwadharau watu. Pia roho yake ikishatoka wapi inawekwa? Tudau ruhuhu fi musuhi minan nari, inawekwa roho yake kwenye kibanio maalum, kikaango maalum kitokacho motoni, inatiwa umo, iendelea, hicho ni kisago, inaendelea kuteseka. Yal'anuhu kullu malakin baina samai wal ardi wa kullu malakin fi samai, analaaniwa na kila malaika walikuwa baina ya mbingu na ardhi, lakini kila malaika walikuwa mbinguni wote wanamlani yeye.
Analaniwa na hayo malaika mbinguni na ardhini, na malaika wote walikuwa mbinguni. Yakhruju minha, anatoka katika hiyo ardhi, ulimwengu duniani, kaantuni rihi jifa ujat ala wajhi al-ardhi, anakuwa antuni rihi, ana harufu mbaya sana. Antuni rihi, yani harufu mbaya sana. Antuni rihi jifa, harufu mbaya ya mzoga. Jifa ni mzoga, kiumbe ambaye kajifia ameoza, ndo jifa. Ujidat ala wajhi al-ardhi, iliyopatikana ulipatikana katika uso huu wa ardhi. Unaelezwa wewe ufahamu, mzoga unauona wewe hapa duniani, kiumbe amekufa alafu akakaa akaoza, ile harufu yake ndivyo inavyokuwa roho ya huyo mtu, inatoa harufu hiyo, na atakaipenda. Tughlaqu abwabu samai duna, milango yote ya mbingu inafungwa dhidi yake. Tughlaqu abwabu samai dunahu, inafungwa milango ya mbinguni yote dhidi yake. Huyu ataishia samau dunia, mbingu wa dunia, hatokwenda kama roho ya muumini. Alafu inaachiwa ikija chini katika ardhi. Laisa min ahli babi illa wa hum yad'una Allah alla ta'ruja ruhuhu min qibalihim, hakuna katika watu wa kila eneo la mlango katika huko mbinguni illa isipokuwa hum, wao hao, yad'una Allah, wanamuomba Allah, alla ta'ruja ruhuhu min qibalihim, roho ile isipae, isipenye, isipite kupitia upande wao. Wanaomba hilo, roho hii isije ku. Tunadihi almalaika, watakuwa wakimwita malaika huyo kiumbe, biakbai asmaihi, kwa majina yake mabaya sana, alati ambayo kana yusamma biha fi dunia, alikuwa akiitwa kwa majina hayo hapa duniani. Tunadihi almalaikatu, atakuwa akiitwa huyo na malaika, biakbahi asmaihi, kwa majina yake mabaya, alati ambayo kana yusamma biha fi dunia, alikuwa akiitwa kwa majina hayo hapa duniani. Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, uktubu kitabahu fi sijjin fil ardi sufli, andikeni taarifa zake huyu bwana, maandishi yake, fi sijjin, kwenye sijjin, sijjin sehemu ya dhiki, fil ardi as-sufli, katika ardhi ya chini, tabaka la chini kabisa, andikeni huko taarifa zake. Yatamanna arruj'a ila dunya liya'mala saliha, wakati huo atatamani kurejea duniani ili aje afanye mema ya mnusuru na hii hali ambayo yeye anaiona. Lakini wapi, majuto ni mjukuu, hata akitamani nafasi hiyo haipo tena. Qala Allahu ta'ala, asema Allah mtukufu, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale ambapo atapojiwa mmoja wao na mauti, anafanya anavyotaka, akiambiwa hasikii, fanya hivi mkaidi, katia vidole vya mashikio, kajitia hamnazo, macho yake anaona kama haoni, anapuuza. Lakini sasa Hatta idha jaa ahadahumul mautu, anafanya hayo mpaka pale ambapo mmoja wao katika hao atakapojua na umauti. Qala, sasa ndo anasema hivi, rabbi, e Mola wangu, naomba rjiuni, nirejeshwe. Iltifat, kamwita Mola, lakini sasa naomba rejeshwe. Kwa sababu kwa nini akasema rabbi rjiuni? Waliokuja pale naona ni wengi, malaikatul adhabi wako pale, malakul mauti yuko pale, anaona viumbe tofauti. Kwa hiyo jamani, huko mnakonipeleka siko, nirejesheni. E Mola ya Rabbi, naomba hawa nirejeshwe. Aende wapi? La'alli a'malu saliha, ili mimi nikafanye mema zaidi. Fima taraktu, katika kile ambacho nimekiacha, sikufanya, nilikuwa natamani, nilipanga nifanye, lakini sikufanya. Kwa nirejee ili nikafanye kile ambacho mimi sikukifanya, nilikiacha. Kalla, jawabu unaambiwa hapana, sivyo hivyo. Leo nafasi hiyo haipo tena ya kurejea, madhali ushafika muda huu hapa duniani hurudi tena. Ukusikia kabla ya kufa, basi sasa hivi ushaona mazingira haya ya hatari kwa mbele yako, hapa hakuna kurejea tena. Innaha kalimatun huwa qailuha, hakika ukweli ulivyo, hayo ni maneno au ni sentensi. Kalima kwa maana jumla ni sentensi hiyo. Huwa qailuha, yeye ataisema maneno hayo, atayasema. Wallahi Islam, aya ya Qur'ani hii Allah anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, sivyo hivyo, nafasi ya kurejea haipo, lakini ukweli wa mambo, hiyo sentensi hiyo, hakika huyo kiumbe ambaye anakufa akiwa dhalimu, anakufa akiwa asi, anakufa akiwa kafiri, ataisema tu, ataisema tu, atainena tu. Muislamu, unasubiri ifike muda huu useme Rabbi nirejeshe, au ufanye sasa hivi usiwe na udhuru wa kusema tena? Muda ni huu, wakati ni huu, Waislamu. Wa min waraihim barzakhun, na mbele yao kuna maisha ya barzakhi. Maisha haya si duniani wala si akhera, anaishi maisha hayo ya kiroho kwanza, ila yaumi yubathun, mpaka siku ya ufufuo, siku ambayo watakafufuliwa, siku ya Kiyama. Almuminuna aya nambari 99 mpaka aya nambari 100. Yad'u ala nafsihi bilwail inda hamli janazatihi. Mbali na hayo yote, huyu kiumbe fanayadhu billahi min dhalika, atakuwa naomba dhidi ya nafsi yake kwa maangamivu na mazingira magumu aliyokuwa nayo, inda hamli janazati, pale ambapo jeneza lake linachukuliwa, yeye yad'u ala nafsi bilwail, anaomba dhidi ya nafsi yake maangamivu, kuteseka, kuangamia kwake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zishuke juu yake, idha wudiyatil janazatu, litakapowekwa jeneza, wahtamalaha rijalu ala anaqim, watu wanaume wakabeba katika shingo zao, fa in kanat salihatan, akiwa huyo mtu aliyekufa ni mwema, qalat, husema qaddamuni, qaddamuni, tangulizeni, nipelekeni jamani, haraka, nipelekeni upesi. Anasema qaddimuni, qaddimuni, nipelekeni, nipelekeni haraka. Wa in kanat ghaira saliha, lakini akiwa huyo mtu si mwema, qalat, usema ya wailaha, Kuangamia kulioje kwa hiyo nafsi yangu. Aina yadhhabuna biha, wapi wanakwenda na hili jeneza. Fa in kanat ghaira salihatin, akiwa si mwema, qalat, usema ya wailaha, majuto yangu, maangamivu ya nafsi yangu. Aina yadhhabuna biha, wapi wanakwenda jeneza hilo. Yasma'u sautaha kullu shay'in, sauti yake inasikilikana na kila kiumbe, illa al-insan, isipokuwa mwanadamu. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, sauti yake kila kiumbe anasikia isipokuwa mwanadamu. Kila kitu kinasikia. Katika riwaya nyingine, illa aljinnu wal ins, hao wote ni jora moja. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, wote ni wamoja. Aliyetii atafanikiwa, aliyeasi hatakuwa na mazingira mazuri. Walau sami'ahu, kama kimwanadamu atasikia sauti hiyo inayepigwa na huyo ambaye anakwenda kuzikwa, la sa'iqa, basi angeweza kuzimia. Hapa imetaja mwanadamu kwa sababu tunazungumzia hasa kimwanadamu, anachukuliwa na wanadamu wenziwe. Kwa hiyo wanasikia wote. Yeye mwanadamu huyo ambaye kachukua jeneza lile, sauti ya mtu anayezungumza inasikilikana na kila kitu isipokuwa yeye mwanadamu asikii. Walau sami'ahu, kama angeweza kuisikia sauti hiyo, la sa'iqa, basi angeweza kuzimia hapo hapo. Alhadith rawahu al-Bukhari fi kitab Janaiz. Anasema tutrahu roho min as-samai tarhan hatta taqa fi jasadihi, roho yake inatupwa, inaachiwa tangu huko juu samai dunia, inaachiwa roho yake mpaka inaweza inadondoka mpaka kuja kukaa kwenye mwili wake. Tutrahu ruhuhu min as-samai, kutoka mbinguni, taraha ni kwa mtupo, inaachiwa hata taqa fi jasadi, mpaka inakwenda kaa kwenye kiwiliwili chake. La yastati'u alijaba ala aslati almalakaini, hawezi kujibu masuala ya malaika wawili ambao sifa yao ni kumuuliza akiwa ndani ya kaburi, almunkar wa nakir. Hawezi kujibu majibu sahihi ya masuala ya malaika wawili watakaomuuliza akiwa ndani ya kaburi. Hadhihi ya mashahidul hasra inda almaut lilusati walkafirina. Haya ndio mazingira magumu tunayashuhudia kwa hawa waasi, wakorofi na makafiri wakati wa kufa. Na baada ya kufa kinachofuata, yunadi munadin minas samai, ataita, atalingana mwenye kulingana kutoka mbinguni, an kadhaba abdi, kwamba mja wangu huyu amesema uongo, huyo mja wangu amesema uongo, siye kabisa. Yufrashu lahu qabruhu minan nari, kaburi lake litatandikwa godoro au kitanda cha kutoka motoni. Anapewa ile firash ni ya motoni. Wayuftahu lahu babun ila nari, na atatengenezewa mlango ambao unaelekea huko motoni. Anateketea akiwa ndani ya kaburi kwa mfukuto na mvujo na mpumuo wa jahannam unampata akiwa ndani ya kaburi, kwa sababu mlango umewekwa kwa wazi. Kama ilivyo kwa mtu wa peponi, mtu wa kheri hajaingia peponi, lakini neema zile harufu anaipata, anaona ile mazingira, anajisikia faraja kiasi ambacho anasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Mola wangu nakuomba simamisha kiyama, simamisha kiyama, ili afike upesi kule, asije karudi huko. Yeye huyu kwa hali ambayo anaiona na kuishuhudia na hali ngumu, Atambia Rabbi la tuqimi saa, la tuqimi saa, kiyama usimamishe, usimamishe. Acha hivyo hivyo, anaona hali ngumu, hali kwa ni ngumu, lakini ya mbele ngumu zaidi. Kwa hiyo kiyama kisisimame. Yeye anatamani arudi duniani, yule anatamani duniani asirudi tena, aelekea akhera. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Rabbi yudhayyaq alayhi qabruhu, yudhayyaq alayhi qabruhu, yudayyiq alayhi qabruhu, yudayyiq alayhi qabruhu, kabri lake litambana. Yudayyiq alayhi qabruhu, kabri lake litambana, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zitatofautiana, zitapishana. Yudayyiq alayhi qabruhu, litambana liyeye kaburi lake, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka zile mbavu zake zitatofautiana, zitapishana, hii huku na hii nyingine huku, kwa sababu ya kubanwa na kubinywa lile kaburi. Yumathalu lahu amaluhu alkhabith ala surati rajulin qabihi alwajhi qabihi thiyabi, matendo yake mabaya machafu yataletwa kwa mfano wa sura ya mtu aliyekuwa mbaya wa uso na mbaya mavazi aliyekuwa nayo. Yumathalu lahu amaluhu alkhabith, matendo yake mabaya ya khabith machafu yataletwa kwa mfano wa sura ya mtu aliyekuwa mbaya wa uso, lakini pia mbaya wa mavazi aliyokuwa nayo. Inakuja katika hali hiyo, picha yake inakuja hivyo. Muntinu rihi, tena mwenye harufu mbaya sana yenye uvundo. Fayaqulu lahu, anasema kwamba yeye, abshir billadhi yasuuka, abshir billadhi yasuuka. Haya sasa, eti unaambia mtu furahia kwa kinachokuumiza, furahia kwa kinachokutesa, afurahie? Hii ni lugha ya kejeli, lugha ya kijembe, lugha ya idhilali. Hakuna kufurahia hapo, lakini anajejewa huyu, hakuna kufurahi. Lakini ambia abshir billadhi yasuuka, ni kejeli kama alivyokuwa hapa duniani na huko ndio hivyo hivyo. Allah anatuuliza, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafaluna, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafaluna. Si swala la kujibu hili, ni wazi kwamba sasa wanajejewa kama alivyokuwa duniani huko akiyafanya, na wao ndio vile vile. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhahakuna, wale waovu hapa duniani walikuwa wakiwacheka waumini. Wa idha marru bihim yatakhamazuna, waumini wakipita mbele yao wao wanakonyezana kwa ishara ya kuwadharau na kuwabeza waumini. Wa idha marru bihim yatakhamazuna wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihina, wakienda kwa watu wao kwa furaha kubwa, kwa idhilali waliofanyia waumini, wajisifu tumefanya hivi na hivi na hivi, kwa wanakwenda kwa furaha kubwa kwa madharau waliofanya kuwafanyia waumini. Sasa hayo walikuwa wakifanya duniani, itakapofika siku hiyo na wao wakawa katika mazingira magumu kama hayo, Allah atuambia na hivi ndivyo itakavyokuwa. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafaluna, je, wamelipwa makafiri walikuwa wakifanya, washalipwa? Hapataki jawabu, ni dhilali tu kubwa. Ya Rabbi, tujalie kwa miongoni mwa watu wa kheri. Anasema yuqayyadu lahu a'ma asammu abkamu, huyu bwana anayekufa katika mazingira kama hayo atasogezewa na kusalitishiwa mtu aliyekuwa ama, kipofu, asamu, kiziwi, Abkamu, bubu. Fayadhribuhu, atakuwa kimchapa na kimpiga, bimirzabatin, kwa jundo lile la kuvunjia mawe ya milimani, majabali, anapigwa nalo hilo. Kaletewa mtu aina hiyo, ama asammu abkam, kipofu, kiziwi, bubu, huna vya kumwambia kuelewa, halafu haoni, anapiga tu, kazuia macho, hasikii. Kwa hiyo kama wewe unateseka, bubu hasemi, kumwambia kuelewi, kwa hiyo unachapa tu. Fayadhribuhu, atampiga, bimirzabatin, kwa jundo kubwa. Lau dhuriba biha jabalun lakana turaba, kama litapigiwa jabali, mlima mkubwa mkubwa kwa jundo hilo, basi jabali hilo lingekuwa lote turaban, kwa udongo mtu mchanga mtupu, lingeyeyushwa kwa kupigwa na jundo hilo. Sasa anapigwa nalo mtu. Yuftahu lahu babu minan nari, anafunguliwa yeye mlango wa kuelekea motoni. Wayumahadu min furushi nari, na yeye anawekewa godoro miongoni mwa godoro ya motoni, ndio anayekuwa ndo anayelalia pale, na huko mlango umekuwa wazi wa kuelekea motoni, anaona akishuhudia mazingira magumu yalikuwa hatari kwa upande wake. Hii ndio hali ya Uislamu ambayo as dhalimu kafiri wakati wa kufa kwake na baada ya kufa kwake inajiri hali ndio hii hapa hii. Haya semwayo si maneno ya ndoto za alinacha, ni ukweli madhubuti kutoka katika wahi mbili, Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu lau kama unapelekwa kwanza afu rejeshwe, basi tusingekuwa makafiri, lakini huu ni mtihani. Tumezuiliwa hivi litujza kullu nafsin bima kasabat, ili kila nafsi ilipwe kwa kile ambacho imekichuma. Kama ukuelewa na ukusikia hivi sasa, basi subiri yakini hii ikute baada ya kufumba jicho. Ama muumini wa kweli yakini yake inaanza sasa. Ama yule ambaye bado, basi yakini yake itakuja hapa. Ya Rabbi, tunusuru Waislamu. Wewe usilingane na kafiri, ataipata yakini baada ya kufa. Kuwa na yakini kabla ya kufa. Anasema mwandishi wetu kitabu hichi akimalizia katika mazingira magumu anayopambana nayo mtu asi, dhalimu, kafiri katika maisha yake ya kuelekea akhera, anasema tafakkari ya maghruru, zingatia, zingatia. Ukishindwa muumini kutumia idara yako ya moyo kutafakari, hautofikia maamuzi sahihi. Ukijifanya hamnazo, hutaki kushughulisha moyo wako na kufikiri kwa kina, hutokuwa na jawabu. Ndio maana ndani ya Qur'ani tumehimizwa sana kuziona aya la'allakum tadhakkarun liulil albab liqaumin yatafakkarun. Yani zimekuja aya, wasimame mtu mmoja mmoja, wawili wawili, nini wafanye? Wafikiri, watafakari. Ma bisahibikum min jinna, huyu mwenzenu aliyekuletea ujumbe huu si mwenda wazimu, ana ujumbe muhimu sana kwa nyinyi. Mkiufuata mmefanikiwa duniani na akhera, mkiacha mmefeli kweli kweli. Kutafakkar ya maghruru, ewe uliodanganywa na ulimwengu, tafakari kwa kina, asa ikaondoka hiyo ghururu yako ya ulimwengu. Tafakar fil mauti wa sakarati, tafakari kuhusiana na mauti na mvinyo wake. Tafakkar ya maghruru fil mauti wa sakaratihi, tafakari ewe ulidanganywa na ulimwengu huu kuhusiana na mauti na mvinyo wake wa mauti na ulevi unapatikana kwenye mauti. Tafakari kwa makini sana. Wa suubati kaasihi, na uzito ugumu wa kinywaji chake. Kinywaji chake ni kizito, kigumu, lakini lazima ukinywe.
Wa mararati, na uchungu. Yani chukulia wakati wewe unapokunywa dawa zito haiendi, alafu chungu. Sasa hiyo dawa achana nayo, inaumiza, unajisikia chungu, lakini ni sababu ya wewe kupoa. Lakini sasa haya mauti mazito, sakama, machungu yanaumiza. Asaadha wa amar, chungu na kinaumiza sana. Lakini kumbe sasa unapata uchungu huu na una uchungu unaendelea zaidi ya adhabu ya adhabu. Tafakari hili. Faya lilmauti min wa'din ma asdaqa. Faya lilmauti min wa'din. Jamani, ahadi ya kweli iliyopo kwenye mauti. Tutakufa, ahadi ni ya kweli, ipo na kweli tutakufa. Ndio maana sasa ma asdaqa, ukweli ulioje wa kwamba ahadi ya kufa ipo na lazima ufe. Faya lilmauti min wa'din ma asdaqa. Ahadi iliyokuwepo ya kufa ni ukweli ulioje huo kwamba lazima kweli utakufa. Ni ahadi na ni kweli, hakuna kurudi nyuma. Ukweli unajua mwenyewe. Intasib masmuka anta bin man aina huwa, bin man aina huwa huwa, mpaka fika wako wapi wote hao, wako wapi? Na kama utakuwa na babu yako, basi yupo, ni babu alikuwa mzee sana, naye anaelekea magharibi ya roho, na pengine hunaye kabisa, unaye babu, unaye mzee, lakini naye hali yake tabani, au kabisa hata baba mama wote wamefariki, uko wewe una miaka 70, 50, 60, 80, lakini wazazi wako wote washafariki, babu zako wote huna. Sasa hebu tazameni, fayalil mauti min wa'din ma asdaqa wa min hakimin ma adala. Ndugu zanguni, pamoja na kupa ahadi ya mauti, lakini na yule hakimu, msimamizi, muamuzi, refa, uadilifu ulioje aliyokuwa nao, hakuna anayebakia. Haachwi mtu eti kwa sababu ana tajiri mkubwa sana, haachwi mtu kwa sababu ni rais, kiongozi mkubwa, jamii inamtegemea. La, anaondoka kwa sababu ahadi imefika. Hata awe na cheo kiasi gani, anaondoka. Kama kuna haja ya kiumbe kubakia duniani, basi angebakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini na yeye pamoja na utukufu alikuwa nao, daraja alikuwa nayo, ubora, mapenzi makubwa kwa Mola wake alikuwa nayo, saa na muda uliofika ameondoka. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Ingelikuwa kufa kuna watu hawafi, wengine wanakaa milele, basi angekuwa hai Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapana, sote tunaondoka. Min hakimin maadala, na hakimu msimamizi ambaye yeye ndiye anayesema kufa, uadilifu ulioje aliyokuwa nao, hakuna anayebakia. Kila aliyeumbwa kama alivyosema anaondoka. Aweje anaondoka, masikini, tajiri, kiongozi, muongozwa, mtoto, mkubwa, wote wanaondoka. Wa min hakimin maadala, na kiongozi, msimamizi, hakimu kwa maana msimamizi, ni uadilifu ulioje alikuwa nao. Kafa bil mauti mufzi'an lilqulubi, inatosha kwa mauti kwamba yenye kuleta fadhaa katika nyoyo. Wa mubkiyan liluyuni, na mauti yanafanya macho kuliza, yanafanya macho yalie. Wa mubkiyan liluyuni, na yenye kutoa kubujisha machozi kwenye macho. Wa mufarriqan lijamaati, na yanatenganisha watu, watu wanatengana kwa sababu ya mauti. Wako pamoja, anaondoka, wao wanabaki, kashaondoka. Wahadiman lilladhati, yatosha mauti kwamba yanabomoa na kuvunja kabisa ladha liladhati, kwa maana ladha ya raha na dunia Inakatika kwa sababu ya mauti. Waqatu anil umniyati, na mauti kazi yake yanakatisha kabisa yale matamanio ya mtu binafsi alikuwa nayo. Alipanga hivi afanye hivi, lakini wapi, yote hayapatikani kwa sababu mauti yakishafika yote yanakatika kabisa. Qati'an wa qati'an lil umniyati, na yanatosha mauti kwamba yanakatisha kabisa matamanio ya mtu, interest za mtu zote zinakatika kwa sababu kifo kishafika, hakuna liwalo tena. Hali hii tunaishuhudia na kuiona. Je, tunabadilika? Tunajiandaa? Na kama hujiandai na unashuhudia, basi fa inna nara aula bika, basi moto ndio kwako wewe unastahili zaidi. Fanayadhu billahi min dhalika. Tufike hapa insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.